Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno andiko subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakuwa tunazipost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa mziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar pamoja na Tanzania, kumuunga mkono mwanamama Mange Kimambi kutokea Marekani. Ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana. Kwa nini mama mzazi wa Zuchu kumuunga mkono mwanadada Mange Kimambi, na wawili hao walikuwa ni chui na paka? Na hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kuonesha kwamba anamchukia sana mwanadada Zuchu, kwa nini yuko pale Wasafi na kwa nini yuko katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sababu ambayo imepelekea au kusababisha mwanamama Bibi Khadija Omar Kopa, mama mzazi wa Zuchu, kumuunga mkono mwanadada Mange Kimambi, na hii ni baada ya yeye mama mzazi wa Zuchu kuonesha kwamba hahitaji kabisa ukaribu wa Zuchu na Diamond Platnumz katika swala zima la mahusiano. Kitu ambacho yeye anahitaji ni kwamba Zuchu awe mfanyakazi wa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba awe amesimama katika position yake ile ile ya mwanzo ambayo yeye mama mzazi wa Zuchu alimpeleka pale Zuchu Wasafi kumtambulisha kwa Diamond kwamba aibue kipaji chake katika swala zima la muziki. Kwamba kitu ambacho nashangaa ni kwamba kwa nini mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anajihusisha kimahusiano na Diamond Platnumz tofauti na venye ambavyo yeye wameshazungumza na mwanae. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye amuungi mkono mamake kwa kile ambacho anazungumza? Kwa hiyo kwa kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba ana mpango wa kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, mbadala wake kumfanya Diamond Platnumz arudiane na mpenzi wake wa zamani mwanadada Zari the Boss Lady. Imeonekana kwamba mama mzazi wa Zuchu amemuunga mkono mwanamama Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba bora uongee wewe, nikiongea mimi naonekana kila siku nina mdomo. Mwanangu, kwa hili na kusapoti kwa asilimia zote, na hata mimi napinga sana juu hiki ambacho kinaendelea. Wewe umeona wapi bosi akatoka na mfanyakazi wake? Mwanangu amekuwa ni mtu ambaye ana kielele mno. Kwa hiyo hiki ambacho umekizungumza na kuunga mkono kwa asilimia zote, na hata kama utashindwa, mimi nitakupatia nguvu ya kuweza kulifanya hilo. Nitazidi kukuombea uweze kupambania jambo kama hili ambalo hata mimi linaniumiza kila siku, kuwaachanisha hawa wawili ambao wana trend sana hivi sasa kwa mapenzi feki. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, na kumalizia kusema kwamba penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu ni mapenzi feki kwa sababu mmoja ndio anampenda mwenzie zaidi kuliko mwingine, kwa maana ya kwamba Zuchu anaonesha kumpenda sana Diamond Platnumz kuliko Diamond Platnumz kumpenda Zuchu, kwa sababu ilionekana kwamba hata siku ya jana bwana mkubwa Diamond Platnumz ametoweka kutoka Tanzania kwenda South Africa bila kumwambia mwanadada Zuchu, lakini tumeona Zuchu ametoka Tanzania kumfuata Diamond Platnumz huko South Africa. Na kikubwa zaidi kwamba kwa nini Diamond Platnumz anapoenda South Africa huwa anafikia kwa mwanadada Zari the Boss Lady, kwamba ana maeneo mengine ya kufikia. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kuchanganya sana watu mpaka kusema kwamba huenda kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi siku ya jana kikatimia, bwana Diamond Platnumz akarudiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Japokuwa Zari the Boss Lady naye ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano yake hivi sasa, na alishawahi kusikia kusema kwamba hataweza kurudiana na Diamond Platnumz. Yeye na Diamond sasa hivi wamekuwa ni washikaji tu, na kinachowafanya wawe karibu sana ni watoto pamoja na kazi ambazo wanafanya bwana, lakini yeye na Diamond Platnumz hawataweza kurudiana. Lakini mwanadada Mange Kimambi fahamike kwamba ana ukaribu mkubwa sana na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo huenda ikawa hata hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kinaweza kikatimia na kumfurahisha mama mzazi wa Zuchu kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa bana. Kwa hiyo kiukweli jambo kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi yuko South Africa, na jana alionekana akijirekodi video clip pamoja na watoto zake Nillan pamoja na Tiffah wakicheza hii challenge ya ngoma yake mpya ambayo imekuja mjini siku za hivi karibuni, ambayo amemshirikisha bwana mkubwa Mr Blue pamoja na ndugu yetu Jay Melody, ngoma inayojulikana kwa jina la Mapozi bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kingine ni kwamba mwanadada Zuchu baada ya kuondoka huku Tanzania kumfuata Diamond Platnumz huko South Africa, ilionekana naye pia yuko nyumbani kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa ni jambo ambalo linazidi kuwachanganya sana watu. Kwa nini Zuchu naye amekuwa ni mtu ambaye kila anapomfuata Diamond Platnumz lazima wafikie kwa Zari? Kuna nini baina ya hawa? Lakini alishawahi kuzungumza Mange Kimambi kusema ya kwamba Zuchu ni mtu ambaye anatumika tu kwa Diamond Platnumz kwa maslahi ya wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, huku yeye akionekana kwamba kama vile Zari the Boss Lady anampenda, kwa sababu hata kulikuwa kuna picha ambayo inasambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ikimuonesha mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Zuchu wakiwa huko South Africa. Zuchu anaonekana kwamba kama vile ana fly hivi, na mwanadada Mange Kimambi alitoboa siri na kusema kwamba anayekuchekea mdomoni usizani ya kwamba anamaanisha hiyo cheko, kwa maana ya kwamba kuna kitu ambacho anacho moyoni. Na ifahamike kwamba kama nilivyokuambia hapo, mwanadada Zari the Boss Lady na mwanadada Mange Kimambi wana urafiki mkubwa sana. Kwa hiyo hata huu karibu ambao anauonesha Zuchu na mwanadada Zari the Boss Lady, huenda kuna jambo linaweza likatokea hapo mbeleni. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anafikia sana kwa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walishakuwa wapenzi? Ni jambo ambalo linaendelea kushangaza sana watu kwenye mitandao ya kijamii mpaka kusema kwamba huenda hii bato ikafika vizuri kwa mwanadada Mange Kimambi, atashinda hii bato kumshinda mwanadada Zuchu kuweza kuachana na ndugu yetu Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo la kusubiri, kila mtu anakaa kusubiri kuona ya kwamba hii bato ya mwanadada Mange Kimambi itafanikiwa kweli kumwachanisha Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, huku ikiripotiwa kwamba Zuchu anatumia ndumba kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo watu wote wanakaa na kusubiri. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha Zuchu kupambania penzi lake kwa Diamond Platnumz, unahisi kwamba ni jambo sahihi kweli kwa mwanadada Zuchu kuacha kazi zake katika swala zima la kurekodi ngoma zake ili kutuletea hit song mwaka huu 2024? Amekuwa ni mtu ambaye anapambania penzi la Diamond Platnumz. Unadhani kwamba anaweza kumzidi Mange Kimambi kwa hiki ambacho anakifanya kutaka kuachanisha yeye na Diamond? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.